Asante sana Mheshimiwa Seneta, na niweze vile vile kutambua uongozi mzima wa kanisa la Full Gospel Church, tukiwa tumeongezwa naye Dr. Reverend wetu, Head Bishop wetu, Bishop Gadhari. Asanteni sana kwa hiyo lishe bora ya roho zetu ambayo inaweza kutuongoza. Basi ikiwa ni hivyo na tayari, ningependa niweze tu kusema kwa machache. Mheshimiwa, mimi ni mtu ambaye anafuata taratibu na kuangalia masaa. His Excellency the Second Deputy President of the Republic of Kenya, His Excellency Rigathi Gachagua, ambaye pia ni kiongozi wetu wa chama cha DCP. Jamani, sisikii makofi wewe. Na wakati unasema DCP, kawaida huwa tunashika masikio kwa sababu tunasikiza wapi? Sikiza nini? Jamani, hata siwasikii. Sikiza nini? Asante sana. Tukiwa vile vile na Her Excellency Reverend Dr. Dorcas Rigathi. Jamani, makofi wakati tunapowatambua na kuwakaribisha viongozi wetu. Vile vile Second Vice President of the Republic of Kenya, ambaye vile vile ni Wiper Party leader, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo. The seventh Speaker and eighth Attorney General, Honorable Justin Muturi, Democratic Party of Kenya. DAPK Party Leader Honorable Eugene Wamalwa, ambaye vile vile alikuwa ameshikilia na kuongoza wizara tofauti tofauti pamoja na Justice na vile vile Defense. Wajua sisemi tu bure, ni kwa sababu nataka tutambue ni viongozi wa gani ambao tuko nao hapa jamani. Vile vile tuko naye Nyandarua County Governor, His Excellency Kiarie Badilisha, na vile vile mheshimiwa senator wetu, mheshimiwa nani? Kafao. Kafao. Thank you very much, Honorable John Methu. Vile vile Kipipiri constituency, Mheshimiwa Honorable Wanjiku Muhia, ambaye yeye na familia yake imefanya tujumuike hapa tunapoweza kuomboleza nao. Na vile vile niweze kuwatambua viongozi wote wa National Assembly, ikiwa ni pamoja na bunge la taifa na lile la seneti. Jamani, makofi, wametoka kaunti mbalimbali. 47 zote hapa zimewakilishwa. Jamani, makofi tena. Bila kumsahau Paul Ngeshe ambaye ni MCA wetu katika eneo hili la Kipipiri, pamoja na MCAs wengine wote wawakilishi wa wodi ambao wamejumuika hapa kutoka kaunti mbalimbali. Jamani, makofi. Asante sana. Basi ikiwa hivyo, nataka tutambue ya kwamba kuna watu ambao ni vielekezo na wengine ni vigezo. Basi mzee wetu John Muhia Njoroge alikuwa ni mojawapo wa kielelezo. Kwa nini? Sababu kama ilivyo desturi katika Kiafrika, wakati mtoto anazaliwa anatamkiwa baraka, na katika tamaduni zetu baraka za mtoto wa mvulana zilikuwa ni tano: urathi, ugo, uthamaki, utonga o hamwe na ucamba. Na nĩ ta ũcamba ũrĩa wakorwo ũkĩganwo nĩ kanitha na ũtongoria ũrĩa wĩna mũtongoria witũ wa kĩama cha DCP. Naye mzee alikuwa vile vile. Kwa nini? Baada ya haya mambo yote tumetaja, ikiwa ni miaka ya hapo zamani, tayari alikuwa ashatambua, alikuwa anajua uwezo wa kilimo, na hiyo yote tunatumia sasa hivi. Vile vile aliweza kufanya maneno ya siasa, na ndo maana tukaona wakati huo alifanya kampeni akamsaidia rais wa pili, His Excellency Arap Moi, na vile vile wengine. Na tondu ngemi ciumaga na mũciĩ rĩ, gagwĩciarĩra rĩ, nĩko gaka, niko gaka. Basi bila kuchukua muda zaidi, ningependa tuwatambue majirani ambao tuko nao, na vile mheshimiwa amesema dakika moja tu. Na basi ningeweza kuchukua nafasi hii niweze kutambua familia hizo zote kwa njia ya kutaja kila familia. Na baada ya kutaja kila familia, tutaweza kusimama mahali tupo, tukapunga mkono na kuwasalimia wageni wetu. Sawa sawa. Tuanze naye Sami Njoroge ambaye ako chini ya familia ya Tunduria, Mama Kevin. Jamani, tuone, tuone kwa ishara. Asanteni sana. Tuende kwake wa Kibet, Lucy John, tafadhali. Mambo na mwendo ni wa kasi, masaa ni kidogo, mheshimiwa kidogo atanichapa fine, tafadhali. Vile vile Asante kwa mwelekezo. Basi tutaendelea vivyo hivyo, tuanze na familia ya Njuguna Muhia, na iwapo umefika hapa kwa kumsindikiza Baba Dennis, familia yake Njuguna Muhia, simameni tu jamani, msichoke, bado muda ni kidogo. Asanteni sana. Ile familia ambayo imeweza kuongozwa naye Alvin Gigi Muhia, marafiki wao wote ambao wameweza kuwaleta siku ya leo, tupunge mkono. Asante sana. Familia yake Samuel Mwangi, wale wote wameweza kuwasindikiza mahali hapa, simameni na kupunga mkono. Asante sana. Vile vile tumpate Peter Jenga. Hapa lazima tuweke maua jamani, nataka tuchukue. Aliongea hapa kwa lugha ya ishara, tumwonyeshe pia sisi tumemsindikiza. Asanteni sana. Vile vile tunaye John Gashunga, familia ambayo wameweza kumsindikiza wasimame. Kuna wale ambao hawakuwa wamefika, ni Tunduria, Mama Kevin, mnaweza simama. Asanteni sana, na basi bila kuchukua wakati mwingine, asanti mheshimiwa, niweze kurudisha usukani kwako. Shukran.